Baba, shikamoo. Habari ya kwako? Habari ya kazini? Unaendeleaje?
Salama mwanangu, haujambo? Habari za utokako? Natumai ni salama kabisa. Mama yako umemwacha wapi? Mbona umekuja mwenyewe? Anapaki gari baba, nimemwacha nje tu, anamalizia kupaki gari alafu aje. Okay, sawa, nimekuelewa mwanangu. Sawa sawa baba, ngoja mi nikamfate Imelda. Sijui yuko chumbani, sijui yuko jikoni, ngoja nikamfate Imelda ili tuweze kusaidiana kazi.
Sawa mwanangu, muishi na mwenzako vizuri. Yule ni ndugu yako, wewe ni mkubwa, yeye ni mdogo. Kitu asichokijua utamwelekeza na yeye atajifunza kutoka kwako. Umesikia mama? Msimtenge. Hatumtengi baba, usijali. Mimi yule ni mdogo wangu, nitaishi naye vizuri.
Sawa basi binti yangu, unaweza kwenda sasa. Sijui binti yangu ana shida gani, mbona kama hana furaha, ama tayari kuna vitu ambavyo ameviona sio vya kawaida, ama anajisikia unyonge, labda anaogopa nimewaleta, nimeoa mke mwingine, labda naweza nikamsahau. Hajui namna gani ambavyo mimi ninavyompenda. Yeye ni roho yangu. Ndio maana kila kitu mama yake aliposema tumwandike mtoto, wala sikufikiria mara mbili, kwa sababu ni mtoto wangu, ni damu yangu na ninampenda kweli kweli. Itabidi nimchunguze ili nijue tatizo liko wapi. Nakuja.
Yuko wapi huyu? Amekimbilia wapi? Na huyu Imelda yuko wapi?
Hata salamu hakuna, unaanza kuuliza yuko wapi, yuko wapi nini? Kulikuwa kuna vita kwani? Eh? Imelda yuko chumbani. Mimi nimeshangaa tokea nimekuja anajificha chumbani, ana tatizo gani? Huyu Imelda sio wa kumgombeza gombeza. Kumbuka mama yake hayupo hapa. Kwa hiyo mtakavyokuwa mnamfanyia atakuwa anaona kwamba yeye hapa ana thamani. Alafu kumbuka yule mtoto mimi nampenda kuliko kitu chochote. Umesikia mama? Kwa hiyo ishi na wanangu vizuri. So unawagombeza, so unawapangia kazi nyingi. Na hata hivyo nimefikiria, nimeona nilete mfanyakazi ili mwanangu hata kama anafanya kazi afanye kazi ndogo. Sitaki awe ndo yeye ndo anafanya kazi asubuhi mpaka jioni. Yeye sio mfanyakazi, bado anasoma.
Hakuna tatizo lolote. Mimi nilikuwa nimeenda mara moja, nimetoka mara moja nikamwambia narudi kwa sababu huyu Rina alikuwa anaumwa, nikampeleka hospitali. Kwa hiyo nikaona siwezi kuondoka nao wote wawili, mmoja abaki hapa nyumbani aweze kuangalia hapa nyumbani. Kwa hiyo hakuna tatizo lolote. Na kama labda anakaa ndani, labda ana shida zake, umejaribu kuongea naye uweze kujua ana tatizo gani basi, ama mi nikazungumze naye.
Hapana, sijakutuma ukazungumze naye, mwache. Akiwa na shida na mimi, anajua mimi ni baba yake, atanitafuta muda na wakati wowote. Ama kama ana shida na dada yake mkubwa, atazungumza na dada yake. Yawezekana ni mambo ya kike, azungumze na dada yake, then wataniambia, wataona kama napaswa kufahamu, wataniambia. Watoto usiwafuatilie sana, eh? Waache na wao wanakuwaga na mambo yao. Wakitaka kukwambia jambo lao watakwambia. Ni kuwaangalia tu, sema wanapokosea ndo unawaonyesha njia kwamba hii njia wanayopitia sio njia ambayo ni sahihi, wapite katika njia hii ili waweze kufika sehemu sahihi, lakini sio kuwagombeza wala sio kuwakoromea.
Sawa, nimekuelewa mume wangu. Nafikiri basi mi nina tatizo. Sina tatizo lolote mume wangu. Nimekuelewa vizuri kabisa. Na ndivyo ambavyo mimi huwa nawafanyia hapa nyumbani. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa katika hilo. Mimi Imelda ni mtoto wangu kama alivyo Rina. Hakuna tatizo lolote kwa hawa mabinti zangu wawili. Kwa hiyo mi najua namna gani ya kuweza kuishi na mabinti kwa sababu mimi nina experience na hawa watoto wa kike. Natumai na huko kazini mume wangu ni salama kabisa na unaendelea vizuri. Na samahani nimekuja sijakusalimia. Pole. Huu mtoto Rina, yani nimempeleka hospitali badala achukue dawa zake anashuka tu anakimbia. Sasa sijui amemwachia nani aweze kumbebea.
Mimi niko salama kabisa. Si watoto, si unajua hawa ni watoto, ni kwenda nao tu taratibu. Mi mwenyewe nimemuuliza mbona amekimbia, akasema unapaki, kwa hiyo amemkimbilia mwenzake. Watakuwa huko chumbani kwao wanaongea sasa hivi ama wanapiga stori.
Sawa mume wangu, kaa basi nikuandalie, labda leo ungependa nikuandalie nini?
Nipatie kahawa kidogo. Si unajua kahawa na habari zinaendana. Kwa unakunywa kahawa huku unaangalia habari, najua dunia inaenda vipi kwa ujumla. Ama na wewe unataka kuja kujiunga na mimi tuangalie habari? Karibu, ndo wakati wetu huu sasa, tumeshazeeka. Sasa hivi ni kazi ya kula maisha tu.
Sawa mume wangu, umepata baba, ngoja nikakuandalie kakahawa kidogo uje unywe, na mimi nitajiunga na wewe tuweze kuja kuangalia hiyo habari. Si unajua mimi na wewe ni kitu kimoja, siwezi kukuacha hapa alafu mimi nikalale. Nakuja tuangalie wote mume wangu.
Sawa mpenzi, fanya basi haraka na kusubiri mpenzi wangu.
Hanijui vizuri, nasema yule baba hanijui vizuri. Hey, picha ndo kwanza linaanza. Ati alete mfanya kazi, hataki afanye kazi, asifanye kazi ye nani? Tena nikiamua na ye atanisafisha mpaka miguu. Huyo mfanyakazi atafanya kazi na huyo Imelda atafanya kazi. Mtu ambaye hatofanya kazi hapa ni Rina peke yake, au wengine wote watakuwa ni vibaraka wangu. Hey, unamlea mtoto kama mayai, unamlea mtoto kama mayai. Hey, vipi bwana? Anadhani sisi hatuna watoto. Sisi wenyewe tuna watoto. Si huyo Rina hapo? Eh? Au anafikiri sisi awe wakwetu au ni mawe, so watoto eh? Atajua ajui, nakwambia. Anajidai ninavyomnyenyekea hapo, ananiona hey, malaika atokee wapi? Angejua huyo mtoto wake amefanya kazi, anajidai amejifungia ndani, na huyo atanikoma, atanitambua. Ngoja kwanza kesho babake aondoke, maanake hapa kuna kitu kimekaa hapa kifuani. Ataniambia alikuwa anakimbia kimbia nini, nini kilichomfanya ajifiche huko chumbani.
Mke wangu, mke wangu, koo linakauka mama, naisubiria hiyo kahawa, mbona inachukua muda mrefu? Ama umeenda kufanya vitu vingine kabla ya kupika hiyo kahawa? Unajua muda wa kahawa hutaki ukaribiane na chakula. Kahawa kwanza, alafu unapumzika kidogo, unaoga, unakula chakula. Eh mama.
Abe baba, nakuja mume wangu, nakuja. Inamalizikia nakuletea sasa hivi, wala hata usijali. Na naelewa baba. Anachojua ni kuita tu. Hivi huyu mwanaume anajua naweza nikamwekea dawa alafu nikamgeuza asiseme wala asiongee, eh? Akawa anakaa hapa nyumbani, yani anakaa tu kama zezeta. Ananifanya nifikirie kwa sababu ameshaanza kidomodomo mapema kuhusiana na huyu mtoto wake. Ngoja niangalie upepo unavyokwenda. Nikiona upepo unaelekea ambapo mimi sipaelewi, namwekea dawa tu. Afu namgeuza, yani asiyeeleweka, yani haongei hanini, kama anaumwa kwanza, ili ni mharibu huo ubongo wake, na baadaye nikisha mharibu huo ubongo wake, nimweke huo ubongo wake uweze kusema, na kisha anisainie mi mali zote, eh? So ana kazi ya kunipigia kelele na kuita kahawa, kahawa. Kahawa gani, eh? Anakaa hapa ananichosha mimi na kahawa. Alafu hili la dawa naona limekaa vizuri. Ngoja kesho nitazungumza na Rina, Ili nimwage Rina kimya kimya niende kwa yule mganga wangu. Naona huyu baba bila kumcontrol, eh? Haka katoto katanipanda kichwani sasa. Na mimi sitaki haka katoto kanipande kichwani. Mimi nimetoka mbali kwa haka katoto kuja kunipanda kichwani. Ngoja kesho asubuhi ifike nione nitakavyofanya.